Akizungumza na timu ya madaktari kutoka Marekani na Ubelgiji walioongozwa na Profesa Bruno Van kutoka taasisi ya kimataifa ya International Society for Gynecological Endoscopy waliofika kwa ajili ya kuanzisha kitengo cha madaktari bingwa watakaofanya operesheni bila ya kumpasua mgonjwa katika hospitali mpya ya mkoa wa Mjini Magharibi Lumumba. Dr. Mwinyi amesema madaktari hao mbali ya kutoa huduma na mbinu za kitabibu pia watasaidia maeneo mbalimbali vikiwemo vifaa vya kisasa kwenye hospitali hiyo, utaalamu kwa madaktari wazawa na kuweka miundombinu sawa ya hospitali.
Our intention is to have a center of excellence. What we need is infrastructure, the technical know-how, and the equipment. Now that we are about to have the infrastructure, and the fact that you are here to give us the technical know-how, I'm not worried at all about the cost of the equipment. This is well within our reach.
Dr. Mwinyi ameshukuru timu hiyo ya madaktari kwa kuendelea kuiunga mkono Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kuwafikishia huduma za kisasa wananchi wake na kuwasihi kutumia muda wao kwa kuangalia na kujiburudisha vivutio vya utalii wa Zanzibar vilivyopo ili kuwa mabalozi wazuri watakaporudi makwao.
I take this opportunity to assure yourselves that the government of Zanzibar really needs this, and we are going to put all support towards making sure that the Center of Excellence happens here in Zanzibar. For us, it's also medical tourism. I'm sure that there'll be people who will be keen to go and see the tourism sites in Zanzibar, and they can be good ambassadors when they go back.
Wakizungumza kwenye mkutano huo, madaktari hao kutoka Marekani na Ubelgiji walishukuru Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia uongozi wa Wizara ya Afya, ambayo walieleza kwamba walipewa ushirikiano wa kutosha tokea hatua za awali hadi kukamilika kwake.
What we realize in surgery is that in endoscopic surgery that the primary investment actually is quite important. But if you look at the long end and the macroeconomic thing, then of course if you can bring the patients back to work or back into the family, the long-term, let's say, benefits of this kind of surgery are very important.
Akizungumza katika kikao hicho, daktari bingwa masuala ya wanawake kutoka hospitali kuu ya Mnazi Mmoja, Dr. Sabra Salum Masud amesema wamepata mafunzo makubwa kuhusu operesheni za matumbo kwa wanawake bila ya kuwapasua, ambapo tayari wameshughulikia kesi 17 na kupata mafanikio.
In July last year, 2022, after the coming of Dr. Mark and Mr. Mike, we had a great opportunity of being taught the baby step on how to do laparoscopy. We did diagnostic and simple gynecological laparoscopic procedures.
Nikiripoti, mimi ni Masudi Juma wa ZBC.